Ya kanisa au uamsho. Kichwa hiki cha ujumbe huu kina mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni uongozi. Maana hapa anatajwa kiongozi, kwamba huyu kiongozi ni nani au uongozi ni nini. Jambo la pili ni ajenda ya kiongozi. Huyu kiongozi haji tu kwenye uongozi kujaza kiti, kuna ajenda anayobeba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ajenda hiyo ni uamsho, ambapo tumesema ni mafuriko makubwa ya Roho Mtakatifu kwa kanisa, kwa taifa, au matengenezo makubwa ya kanisa. Kwa hiyo nini maana ya huo uamsho? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ajenda anayoibeba. Lakini tatu, tunaona hapa wajibu. Mambo huenda mbele au kurudi nyuma kutegemeana na uongozi. Mambo kuinuka au kushuka kutegemeana na nini jamani? Na uongozi. Mambo yanafanikiwa au yanashindikana kutegemeana na nini? Na uongozi. Kwa hiyo huyu kiongozi ana wajibu. Haya ndio mambo matatu ambayo yanabeba ujumbe huu wa leo. Sasa hebu tuangalie nini maana ya uongozi au kiongozi. Uongozi ni nini? Au kiongozi ni nani? Ziko tafsiri nyingi sana, na mimi nimejumulisha tafsiri nyingi katika tafsiri mbili kubwa. Nikupe tafsiri ya kwanza. Uongozi ni uwezo wa kuwashawishi na kuwaunganisha watu ili kujitoa na kujituma kwa moyo, kutekeleza maono makubwa au lengo fulani kwa ufanisi, au lengo fulani kwa ufanisi. Narudia. Uongozi ni uwezo wa kuwashawishi na kuwaunganisha watu, kuwashawishi na kuwaunganisha watu ili kujitoa na kujituma, ili kujitoa kwa moyo, kujitoa na kujituma kwa moyo, kutekeleza maono makubwa au lengo fulani kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapa kiongozi ni mtu anayewashawishi watu. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa nafasi ya jimbo, askofu ana kamati yake ya kuishawishi na kuiunganisha. Anawashawishi hawa watu na anawaunganisha hawa watu kujitoa na kujituma kwa moyo. Ana kamati za sehemu za kuzishawishi na kuziunganisha. Ana wachungaji wa kuwashawishi na kuwaunganisha kujitoa na kujituma. Ana washirika, ana idara ngazi ya jimbo, ngazi ya sehemu, mpaka kanisa la mahali pamoja. Lakini pia askofu kwa nafasi yake ni mjumbe wa halmashauri kuu. Ushawishi wake hauishi kwenye jimbo, unakwenda mpaka ngazi ya taifa. Jamani, haleluya!
Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya kanisa la nchi. Lakini yeye kwa nafasi yake ni mjumbe wa bodi ya chuo cha kanda cha Biblia. Huko nako anapeleka ushawishi na kuwaunganisha. Kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati tendaji ya kanda, huko nako anashawishi na kuunganisha. Ni mjumbe wa baraza la waangalizi la taifa, ni mjumbe wa baraza kuu la watendaji wote wa taifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unawashawishi na kuwaunganisha watu kujitoa na kujituma kwa moyo kutekeleza maono makubwa. Mungu wetu ni mkubwa, na lazima maono ya watu wa Mungu yawe makubwa. Jamani, amina. Kutekeleza kwa kujitoa na kujituma hayo maono makubwa au lengo fulani kwa ufanisi mkubwa, kwa uhodari mkubwa. Jamani, amina. Hiyo ndio wajibu wetu sisi viongozi. Uwe mzee wa kanisa, uwe shemasi, uwe mkurugenzi wa idara, uwe kwenye mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, jukumu letu ni hili. Maana ya pili ya uongozi. Uongozi una mambo matatu. Kwanza, kuijua njia, knowing the way. Kiongozi kipofu ataongoza watu wapi jamani? Shimoni. Kwa kiongozi lazima aijue njia, uyajue hayo maono kwa kina, kwa marefu, kwa mapana, uijue hiyo ajenda ya kuitendea kazi, ndio kuijua njia. Wajibu wa pili wa kiongozi katika tafsiri hii ni kuionyesha hiyo njia. Una sensitize, una bring awareness, una cast vision, una mobilize watu. Jamani, haleluya! Ndio maana ya kuonyesha. Kuonyesha ni pamoja na kuuza hayo maono, kuyasemea hayo maono, hayo malengo, na kuwashawishi watu na kuwaunganisha kuja pamoja kuyatekeleza hayo malengo. Na jambo la tatu, huyu kiongozi anatakiwa kutembea katika hiyo njia. Jamani, amina. Hebu wote tuseme kutembea kwenye hiyo njia. Usiwaambie wenzako panda makanisa, lakini wewe hupandi. Usiwaambie wenzako zaa watumishi, lakini wewe huzai. Huo ni ufarisayo. Na katika TAG hatutaki viongozi mafarisayo ambao kazi yao ni kusema lakini wao hawatendi. Jamani, amina. Na uongozi unaoleta matengenezo ya kanisa, unaoleta mapinduzi ya kanisa, transformational leadership requires that we lead by example. Jamani, amina. Uongozi wa kimapinduzi, uongozi wa matengenezo makubwa, uongozi wa mabadiliko makubwa unatudai tuongoze kwa kuwa mfano, kwa kuwa vielelezo. Jamani, amina. Usiwaambie wenzako acha ufisadi wakati wewe mwenyewe fisadi haingii. Usiwaambie wenzako acha rushwa wakati wewe mwenyewe unafanya rushwa. Huo ni unafiki. Bwana asifiwe. Lazima uishi unayoyasema. Lazima uishi unayoyahubiri. Lazima uishi Unasema unaijua njia, unaonyesha njia na unatembea kwenye ile njia. Haleluya. Tukisema panda makanisa, wewe tuambie. Huu mpango wa miaka 13 unasema tu kila kanisa lipande makanisa yasiyopungua 5. Mimi nikasema hapana, mimi ni kiongozi, siwezi kupanda 5 cha mtoto. Kanisa langu tumepanga kupanda 200. Jamani, amina. Na mwaka jana peke yake tumepanda 49. Jamani, amina. Unaishi au unayosema? Haya, tumemaliza tafsiri. Twende kwenye jambo la pili, maana ya uamsho. Tumesema ajenda yetu ya miaka 13 ni matengenezo ya kanisa, ni mafuriko makubwa ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, ni kanisa kurudi kwenye kiwango. Sasa uamsho maana yake nini? Na hapa nitatoa tafsiri mbili tu katika nyingi sana zilizoko. Moja ni kurudishwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona Roho alivyoshuka siku ya Pentekoste na yaliyotendeka hayo, tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena leo. Nasoma mara ya pili kwa mara ya mwisho. Uamsho ni kurudishwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona Roho alivyoshuka siku ya Pentekoste na yaliyotendeka hayo, tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena leo. Neno la Mungu linasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na nani jamani? Na manabii. Maana yake nini? Waliotenda mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na sisi kanisa tutende hayo hayo. Waliotenda manabii wa kweli kama wakina Elisha, kama wakina Elia katika Biblia, na sisi kanisa tutende hayo hayo. Jamani, amina. Ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Sasa Pentekoste haikuwa tu kwa mitume, lakini tunaona Pentekoste hata ndani ya Yesu Kristo mwenyewe. Yesu alikuwa ni Pentekoste, alijazwa na Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Na alisema anafanya mambo yote kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema kwamba Yesu alisemaje? Mkiamini yale yote niliyotenda mimi na makubwa zaidi ya hayo, na ninyi pia mtayatenda. Na ukisoma vitabu vya Injili tunaona, ukisoma Mathayo, ukisoma Marko, ukisoma Luka, ukisoma Yohana, Biblia inasema uweza ulimtoka Yesu, na uweza ulipomtoka Yesu watu wakaokoka. Uweza ulipomtoka Yesu viwete wakatembea. Uweza ulipomtoka Yesu vipofu waliona. Uweza ulipomtoka Yesu viziwi walisikia. Uweza ulipomtoka Yesu wenye ukoma waliponywa. Uweza ulipomtoka Yesu wafu walifufuliwa. Uweza ulipomtokea Yesu ishara na miujiza vikatendeka. Tunataka kila kanisa la TAG liwe kanisa la miujiza, kanisa la ishara, kanisa la maajabu, kanisa la matendo ya Yesu, kanisa la sura ya Yesu, kanisa la tabia za Yesu, kanisa la mwenendo wa Yesu, kanisa la imani ya Yesu. Jamani, amina. Hii ndio maana ya uamsho. Turudi kwenye matendo ya mitume, turudi kwenye sura na matendo ya Yesu mwenyewe.
Ndio maana ya kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Jamani, haleluya. Tafsiri ya pili. Nini maana ya uamsho? Uamsho ni ufufuo. Hapa kuna mambo kama sita, andika. Ufufuo, huisha, kuamsha, kuamka, kurudi kwenye kiwango, uzima mpya, uhai mpya na nguvu mpya. Narudia, uamsho ni ufufuo, huisha, kuamsha, kuamka, kurudi kwenye kiwango, ni uzima mpya, ni uhai mpya na nguvu mpya. Kwa hiyo katika miaka hii 13 tunaona tunataka kanisa lirudi kwenye kiwango, lipate uhai mpya, lipate nguvu mpya, lipate uzima mpya, lipate utendaji mpya. Jamani, amina. Na baba askofu, nitarudi tena hapa muda sio mrefu. Nataka nifanye kongamano la siku moja na wazee wote wa makanisa na mashemasi wote wa kanisa na viongozi wote wa kanisa la Mahali Pamoja, section na jimbo. Tukae mahali toka asubuhi mpaka jioni. Jamani, amina. Nitarudi tena, tutaongea mengi. Bwana asifiwe. Kurudi kwenye kiwango. Kwa hiyo tuna safari ya miaka 13 ya kurudi kwenye kiwango. Sasa ninyi ndio viongozi wa kwanza kabisa katika safari ya miaka 13 ambao Bwana amewapa dhamana ya kubeba. Huyu askofu anayeondoka na timu yake na sisi wengine wote katika uongozi tumefanya kazi ya kutayarisha hiyo ajenda, na tumefanya kazi ya kuipeleka hiyo ajenda kwenye vikao vyote halali vya kanisa ikapata baraka. Sasa ninyi mnachukua kijiti cha kukimbiza hiyo ajenda mpaka kieleweke. Na ninavyowafahamu sina mashaka, kwa umoja na kwa pamoja makubwa yatatokea Zanzibar, makubwa yatatokea Tanzania yote. Jamani, amina. Na mimi nawaahidi ushirika wangu. Sasa ili uamsho utokee, uongozi ni wa muhimu sana, sababu kiongozi anaweza kuwa kikwazo au kichocheo cha huo uamsho. Na katika Biblia wako viongozi wengi ambao tunawaita ni viongozi wa matengenezo ya kanisa. Jamani, amina. Au ni viongozi wa matengenezo wa taifa la Mungu. Katika Biblia wako manabii wengi ambao Mungu aliwatumia kuwa viongozi wa matengenezo wa taifa la Mungu, viongozi wa matengenezo wa kanisa katika Biblia na katika historia. Mfano, katika Wafalme, Asa tunamwita ni kiongozi wa matengenezo wa uamsho. Jamani, amina. Japo baadaye huko mbele alibadilika. Najua ninyi hamtabadilika. Josia pia ni kiongozi wa matengenezo, japo baadaye alibadilika, lakini najua ninyi hamtabadilika.